Naam, mimi naitwa Vido na naripoti kutokea hapa Mwananyamala Mchangani. Tumefika kwenye nyumba ambayo kuna mama ambaye aliripotiwa, kama ulishuhudia kwenye ukurasa wa Instagram, hata Wema Sepetu alimposti akiwa amepata stroke na hana msaada, hawezi kulipa kodi na hata sometime kwenye kula pia imekuwa changamoto. Amekuwa akiishi na mjukuu wake ambaye ni binti ambaye amekuwa akimhudumia, amekuwa akimsaidia, na mjukuu aliachwa na mamake ambaye aliondokaga na hakurudi mpaka leo. Lakini mama alikuwa na watoto wawili na pia na mtoto wa kiume ambaye pia alishakuondoka akaenda South Africa hajarudi. Wema amefika hapa kwa ajili ya kuwasilisha mchango ambao yeye pamoja na Watanzania wengine wameguswa kuleta kwa huyu mama kwa ajili tu ya kumfariji kutokana na hii hali yake. Jiunge na mimi Vido kwa ajili ya ripoti za kutokea hapa Mwananyamala na niko na Katunzi TZA.
Naweza kusema hapa nilipo da, naona kabisa kwamba yani hapa kwanza nina amani ya moyo na najiona kabisa hata nikitoka hapo nje nikagongwa na gari, milango ya pepo kama iko wazi kwa ajili yangu. Kwa hiyo yani ninafarijika kwa sababu kwanza mimi waga na huruma sana. Yani mimi na huruma mno. Kwa hiyo kitendo cha Daimelda kunitumia ile posta, alinitumia nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Ilikuwa Ijumaa usiku. Kanitumia, nilivyoiangalia mimi ile post nikiangalia, nimeangalia zaidi ya mara 6 mara 7. Lakini kila nikiangalia nalia. Kila nikiangalia nalia. Kwa hiyo nikaguswa kwa namna moja au nyingine. Nilivyoguswa Daimelda ilikuwa nadhani ilikuwa ni saa 4 saa 5 usiku. Daimelda post ilikuwa Ijumaa. Post nikamwambia Daimelda, nikiposti sasa hivi watu wanakuwa wengine wamelala, hawataweza kuona. Naomba niposti kesho ikiwa muda umetulia, at least watu wamepumzika, wanaweza wakaona. Basi kweli siku ya pili yake nakumbuka nikawa tena nimetingwa, kuna vitu vingi tu. Daimelda vipi? Nikamwambia Mungu wangu nimesahau. Kwa ikabidi nipost. Nilivyoipost ye mwenyewe ilivyofika tu Jumapili akaniambia ni Wema, mwitiko umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi hapa nitajitahidi, nitaenda nitampatia mama kwa sababu alikuwa na shida ya kodi ya nini hivyo. Nikamwambia Daimelda, kesho tuna press, lakini mimi pia ningeomba kwa sababu ya jinsi nilivyoguswa na huyu mama, ningeomba usiniache, natamani kwenda kumuona huyu mama. At least nikampe moyo, at least yani hata kwa sababu anafarijika atapoona kwamba kuna watoto kama sisi ambaye pia tunaumia na yeye, unaona, kwa sababu mama ni kama vile ame lose hope. It hurts so much mtoto wako uliomzaa akakuacha. Yani mimi I can't imagine myself kumfanyia hivyo mamangu, naweza nikachanganyikiwa. Lakini kuna watu ambaye wana moyo, yani imagine unamwacha mamako kwenye situation kama hii alafu you don't care. Yani I was like no, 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 no. At least basi na mimi niende hata nikampe faraja mama, kwa sababu nilivyomwona kwenye ile post nimemwona kama mama ni amekosa kabisa, yani ile hana matumaini, she lost hope, she lost hivyo. Kwa hiyo nikamwambia Daimelda, tukitoka kwenye press Serena tutaenda wote, na kweli tumefanya hivyo. Mimi binafsi nimefarijika, lakini I want to say thank you so much kwa Watanzania ambao wamejitokeza. Yani wamejitokeza kwa wingi kwa kile kidogo walichokuwa nacho. Hali ya maisha sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba ana oya oya. Hali ya maisha ni ngumu, watu wanahangaika. Lakini watu wamejitokeza, wameonesha kuguswa. Kwa hiyo asanteni sana na tuendelee kujitokeza hivi hivi, kwa sababu mwenye shida sio huyu mama peke yake. Mimi na imani kuna watu wengi sana out there wana shida, lakini ndio hivyo hawajui wanaanzia wapi. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tunakipata tujitahidi kutoa sadaka, tujitahidi kusaidia wale ambaye hawana, wanaohitaji kuliko sisi. So pretty much that's it. Sina mengi ya kusema.
So kwa upande wako sasa, kwa sababu wewe ni kioo pia, lakini una mastaa wenzako, mara nyingi mnakuwa mna show off na nini na nini, mtu ana spend mpaka milioni 5, lakini kuna namna fulani unaweza ukawasaidia watu kama hii. Unapeleka ujumbe gani kwa wasanii wenzako kutokana na familia kama hizi?
Like I said, tujitahidi kushare kile kilichokuwa kidogo na wenzetu ambaye wako hali ya chini, kwa sababu sidhani kama unaweza, kwa sababu unajua Yasini, kutoa pia sio utajiri. Sawa, kutoa ni moyo. Unaweza ukawa huna mia lakini ukawa unapata kidogo tu, na pia hicho hicho kidogo ukagawana na wenzako. Na pia kuna ma Bill Gates huko ila hawana roho ya kutoa. Kwa hiyo what I can tell people is tujitahidi kuwa tuna moyo wa kutoa.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba pepo yetu hatuijengi, yani hatuendi kuikuta kule imekaa tu. Tunaijenga hapa. Tunaanza kuanzia matendo yetu ya hapa. Kwa hiyo at least basi tujitahidi. Sawa, sio kila mtu anaweza akawa kama Wema. Sio, unanielewa? Mimi mwenyewe pia na shida zangu nyingi binafsi. Lakini just because na shida zangu doesn't mean kwamba siwezi kumsaidia mtu ambaye mwenye uhitaji. Mimi naweza nikakwambia kitu, mimi naweza nikawa na 100,000. Wewe ukaja na shida zako ya simu. Una shida ya shilingi 70,000, mimi nikakupa. Mimi nikabaki na 30,000. Sio wote wenye roho hiyo. Sijui unanielewa. Na naweza nikawa pia na milioni 10. Ukaja una shida ya shilingi 20,000 tu pia nisikupe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tuna mioyo ya kutoa. Moyo wa kutoa humlazimishi mtu, lakini basi tujitahidi. So that's what I can say. Kwa sababu huwezi ukamwambia mtu toa ya kwako. Kwa hiyo tujitahidi. That's what I can say. Hivyo.
Penda kila kitu safi sana, wazo hongereni kwa hilo.
Thank you so much.
Dondosha kweli machozi umefunga lakini?
Yani nahisi nimefungulia kwa sababu nimelia, nimeshindwa kujizuia. Yani mimi I'm emotional, niko hivyo, so yeah. Lakini pia nimefurahi kwa sababu kile ambacho nilikuwa nimelenga kukifanya kimefanikiwa. So leo naenda kulala nikiwa na amani sana kwenye moyo wangu.
Unatamani nani mwingine ajitokeze hata pale kwenye kundi lenu la Drama Queens aje naye atoe au aje afanye chochote?
Hata wote, yani wote as a whole tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. Mimi naamini, mimi na imani hiyo. Na tutafanya kwa sababu mipango ni mingi na mikakati yetu pia ni mikubwa. Sometimes tunaona kama inatuzidi hivi, lakini tutafanya, tutaweza.